Pale tukashuka tukaingia kwenye ile Uber nyingine, mambo kawalipa hela pale, bwana wapeleke au sehemu fulani, tukawa tumeondoka na kazi. Sasa ile kazi mimi nikafikiria, hii hapa kazi nikaipigilie wapi? Mwanangu Uche akaniambia sikiliza, ikaipigilie kule kule Telefontini kule, afu tutafunga funga booster kadhaa, kesho tu tunaanza kuuza uza hapa. Ili wakija wale jioni tunakuwa tunawapa 5,000 5,000 yao kila siku. Kweli tumefunga vizuri huko usiku.
Na zile booster ambazo mlizozikuta zimefungwa imekuwaje?
Zile booster zile tumeziacha vile vile, tukaanza kufunga hii 999 huku usi 999 na 444 tumepiganisha.
Mm.
Tunataka kitu kinanda ili kiwahi kutembea haraka sana. Si unajua zile hii 999 ikichangana na hii 444 mzunguko wake utakuwa ni mwepesi zaidi kwa sababu ni kinanda yani. Si unajua zile.
Mm.
Tukaifunga ile pale booster kama kadhaa tukatia golini na kweli mzunguko wake sasa ukawa unaenda vizuri kwa haraka kidogo. Tukawa tunauza uza mdogo mdogo, ukaja ugeni siku hiyo bwana, ile ilikuwa ni patrol sijui kabla ya saa 10 ile kwamba wanataka waje kuchukua 5,000 wao, ulikuja ule ugeni ulifunga kule 16 mwanzo na huku mwisho gwanda tupu zilienea. Yaani siku hiyo akutoka mtu, yani alitupwa madawa tu kwenye ule mfereji tu. Madawa ndio mengi yalipotea. Wengine wote tukajua wazungu wazungu, tukajikuta tumepigwa pigwa bangili pale, tukapelekwa sentrali. Hiyo patrol yake ilikuwa sio poa. Yaani ile mkuu wa kituo pale sentrali, yani alikuja labda kusafisha mji, si unajua zile. Basi ile siku ya kwanza tuka booster zote zile tulizozifunga tukazitupa, na wengine wengine watoto wengine wengine nao wakang'oka ng'oka kampuni zingine zingine, si unajua zile. Sasa tukawa tupo ndani sasa. Kila mmoja sasa pale anamsikia, anampigia simu bingwa wake aje kumfanyia mpango wa kutoka.
Wa kutoka.
Sasa sisi tuko mule, nikaona vipi hapa? Hapa ngoja nimpigie Kendi si aje atufanyie mpango hapa tu, kwa sababu sisi hatujakutana chochote, madawa yote tumetupa. Kwa hiyo hatuna ushahidi wowote. Hapa wao wanaweza kutupa migration case tu, kwa sababu kesi labda ya migration ya passport ukiwa hujakutana na chochote baridi.
Mm.
Mimi nikampigia simu na watoto, bana sikiliza, nenda pale mtaani nini kachukue mpango na nini, mpango ni karatasi yetu ya permanent.
Mm.
Kachukue mpango wangu na nini na mwanangu Uche njoo nao hapa nini ile, au akituhamishia tu kuna migration case tu, wewe unatolea mipango yetu basi tunatoka bure tena.
Mm.
Kwa sababu mipango sisi tunayo. Wale ambao hawana mipango wale wanaenda Lindela afu wanarudishwa Bongo.
Bongo ya.
Basi wengine wengine wamekusanya kusanya pale wasiokuwa na mipango nini, wameenda Lindela wanasikiliza safari tena ya kurudi za Bongo. Mimi bibi kaja pale na permit zetu zile akaonyesha onyesha pale, hiyo mwambie marufuku, hatutaki tena kumuona pale, sisi tunataka tupaue pale 16, hatutaki tena forena forena pale. Wazee wanawaambia hivyo, mkanye mmeo huyo, wewe sasa ndo mume wako na nini sasa, mkanye sasa, hatutaki tena kumuona pale.
Mm.
Na tukimuona pale ndio itakuwa safari tena tunawarudisha kwao. Basi poa. Nikawa nafikiria sasa pale nikienda tena kuuza hapa, alafu ugeni siku yote ukija na hiyo warning tuliopewa hii itakuja kwa mwanaume na inabidi tu tuishi kichuga chuga kweli.
Mm.
Nikawa sasa mwanangu Uche namuweka huku mbele karibu na mlango wa kuingia 16, afu mimi nauzia kule mbele.
Mm.
Kwa hiyo hata kikinuka huku mwanangu anawahi kunipa taarifa, mimi kule na overboard kazi na nini, afu napanda ule ukuta nadondokea upande wa pili, au naingia kwenye maji natambana ule mfereji. Ndio ilikuwa zetu. Ugeni ukiwa mwingi sana tunaingia kwenye maji tunatambana yale maji, tunaenda kutokea mbele kabisa kule, kama unaenda gezina chini kule, ndio tunatambaa hivyo, tuna escape hivyo. Basi ile siku ya kwanza tukawa tumeflash ile kazi. Kumbe wale wazee baada ya wao kuja pale wakakuta ile 16 nyeupe na nini, wakawa wamehisi labda sisi tumewakimbia. Kumbe hawajajua kwamba pale iliingia patrol ya kwenda, si unajua wao walipokuta pale hamna mtu afu wao wakawa wanawatafuta watu wao waliodili nao ambao ni sisi, hawakutuona hapa, wakawa wanahisi labda sisi tumekimbia.
Mm.
Siku ya pili sisi tukawa ule uchovu uchovu wa kule kituoni na nini, tukawa tumelala sana, hatujafunga kazi.
Mm.
Ndio tumeamka tu ile saa 4 na mstua mwanangu Uche alikuwa kaa chini pale bana, saa 4 hapa saa 5 hatujafunga hata kazi saa hizi inakuwaje?
Mm.
Kwani tukianza kufunga sasa hivi mfikiri tamaliza saa ngapi? Mwanangu wewe tu hapo za kuvuta tu leo, kazi kama hivi tutafunga usiku bwana, afu tutaenda kesho. Ile siku ya pili wale wamba nao wamekuja, sisi tumepumzika kule. Wamba nao wamekuja wale askari kule wametuchezeshea pale, hatupo. Wakaona kabisa labda sisi tumewadhulumu. Si unajua zile.
Mm.
Wakawa wanatutafuta sasa. Sema wanatutafuta kimya kimya, hawaambii watu kwa sababu watu watakujua hao wanawatafutia nini au wanadili gani.
Mm.
Si unajua zile. Afu na yule shemeji yangu alipotoka kule siku ya kwanza ya pili akuambia watoto wake kama Kule mimi nimemletea ugeni na nini, akawa yeye mwenyewe naye anaandaa tu mchongo wake mwenyewe aje kututafuta sisi kinyemela. Sio, umenisoma vizuri?
Mm.
Basi ile siku ya pili wazee wamekuja pale, si hatujatokea. Wao wakachukua moja kwa moja, sisi tumekimbia bai. Siku ya tatu yake sisi tumefunga kazi vizuri, tumeingia golini. Ili kuingia golini tu wale wamba wamekuja kwanza, wakutaka mahojiano, wakutaka story kwanza, ngoa sisi. Wamekuja na wanaye wawili, yani wamekuwa wao wanne, wazee wamekuja wanne sasa pale. Wamekuja wanne, wawili wakamfuata Uche, wawili wakanifuata mimi, ngoa. Twende huko. Tukaenda sehemu moja, kaiweka gari kwenye pori, kaambia sikiliza, lete zile kazi, maana nyinyi mnaonyesha kabisa tumeanza kuwa trust afu mmevunja ile trust yenu, ahadi yetu.
Ahadi yetu ya.
Siku ya ngapi tunakuja tuwaone, yani kwa nyewe mmekaa hapa nyinyi mna nia ya kutudhulumu, na hii hapa itakuwa mabonye. Sisi tukamwambiaje hapa juzi ilikuja bonge la patrol noma, afu jana yeye hatukutokea kwa sababu ya uchovu uchovu, wazee kwa wanashindwa kutuelewa pale. Tukamwambia basi baridi, sisi tuendeni tukakugeni ile kazi, nyinyi mtafute sehemu mtu yote mmuuzie, afu sisi mtupoze sisi. Kwa wao hawataki, wanataka ile kazi au wanataka hela. Kaambia sasa mzee, hapa sasa uone sasa kama tunatoka kwenye makubaliano yetu na tulivyopangana. Na wale ukiangalia wale wapo serikalini. Hii ikija kuvuja hii kwanza wao wenyewe wana kesi. Hii ikija kuvuja wao wenyewe wakawajifikiria ugali wao, hii ikija kuvuja hii na mchongo tuliocheza wao wenyewe wana kesi.
Mm.
Yaani wao wanatakiwa waishughulikie jamii, waitetee jamii kuhusu madawa. Wao ndio kwanza wanachukua madawa baadaye wayachome, ndio kwanza tena wanayauza ili wapate hela.
Mm.
Kwa hiyo wakajiona kwamba na sisi tutakuwa na kesi, basi bwana tunakuachieni, endeleeni kufanya biashara, afu sisi tutakuja mdogo mdogo kuendelea kuchukua 5,000 5,000 kila siku.
Mm. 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 Mm.
Na tukawa tumekubaliana hivyo. Basi tumekubaliana hivyo. Siku ya pili yake tumekwenda sisi maskani pale, tumeuzauza, wakaja jioni tukawapa hela, wakaondoka.
Mm.
Siku ya kwanza tumewapa 5,000. Siku ya pili wakaja tukawapa 5,000. Tumewapa 5,000 kama tumewapa kama 35,000 hivi wiki nzima ile siku saba. Mwanangu Uche akang'oka siku hiyo, kang'oka yeye na booster.
Mm.
Yaani wale wazee walimvizia. Alikuja mzee kama machafuchafu tu, kumbe ni mzee.
Mm.
Uche kamtolea kazi, anamuuzia tu. Pale pale mzee kamuwai mkono na kamuwai na ile booster mkononi. Si unanisoma vizuri? Kawa kamkamata Uche, kamkumbatia, si unajua zile. Kang'oa yeye, kampandisha kwenye kalandinga, si unajua zile. Uche akawa yuko central. Anipigia mimi simu siku hiyo, mimi nikawa nipo zangu mtaani. Bwana da, nimeng'oka hapo hapa wazee bwana wanataka 5,000.
Mm. Mm.
Wazee wanataka 5,000 eh. Hapo tambua sisi tunawamekia hela hao, tunawapa wale askari, si unajua zile.
Mm. Mm.
Si hatuna hata hela, tunamalizia, tunataka tumalizane nao askari ili ita kazi inayobakia ndo na sisi tuanze kudili nayo.
Mm.
Uche mwanangu ikabidi akae kwanza mule ndani. Nikamwambia mwanangu, sasa hapo mwenyewe unajua mazingira yetu. Na booster ulizomoka nazo leo utaka sisi tuuze, tupate hela ya watu hiyo booster 5 hiyo, bukubuku hizo ikitimia tuwape hela yao wale. Na sasa na kazi ndo wamechukua wazee, tunafanyaje? Kama hivi nivumilie na mimi kwanza niende niuze hata siku mbili tatu, nimalize hata deni na wale washikaji nitakuja nikutoe.
Mm.
Mwanangu akanimind, oh, kwa nini wewe kama hivi tafuta mtu uza kwa hivi kwa jumla uje unitoe huku kwenye sio pazuri, changamoto kibao na nini. Mimi nikamwambia basi poa, no sweat. Mimi nikachukua ile kazi, nikamtafuta mtoto mmoja wa kule kule wa pale pale tu maskani. Nikamwambia bwana, mimi nina booster zangu kama 5, nahitaji kila booster nipe nusu nusu. Yaani booster kama ni la buku, wewe nipe 500 500, na kama ni la 2000 wewe nipe buku buku, yaani twende nusu nusu. Yule mtoto kweli akawa kaielewa ile kazi, na kazi yetu sisi nimechanganya 999 ile na 444, nimeichanganya inaita kazi kinanda. Akaona kabisa mimi nikichukua hapa hata kama natia hela yangu, hela yangu itarudi tu. Si unajua zile. Basi mimi nikachukua kazi huku nikawa nimempelekea yule mtoto. Yule mtoto alitoa 10,000, alitaka kazi za 10,000. Nilivyochukua ile 10,000 nikawa nimepanga 5,000 niende nikamtoe Uche asubuhi tukamshughulikie Uche amwage, afu akija niwape 5,000 nyingine wa wazee kama kawaida, tunaendelea kuwapoza, si unajua zile. Basi wazee hapa wamekuja saa 10, nilivyowapa ile 5,000, aliongea tu kauli moja, nikaona kabisa huku mbele tutakuja kushindana. Aliniambia kwamba wewe TYRESE wewe unajifanya mjanja mjanja sana, sema huku tunapoendea sidhani kama tutamaliza salama. Vipi, mbona sijakuelewa? Akawasha gari akaondoka. Akawa kaniweka kwenye question mark, akawa kaniweka
Question mark.
kwa ile kauli yake kwamba huku tunapoendea Tutashindana sasa, tutashindana kivipi?
Mm.
Wana ajenda gani hawa?
Mm.
Basi nikawa na maswali najiuliza, lakini nikaona okay, no sweat.
Mm.
Mimi ngoja kesho yake nimshughulikie kichaa wangu, si unajua zile.
Mm.
Kesho yake ngoja nimshughulikie kichaa wangu. Kweli asubuhi yake tukaenda tukamshughulikia mwanetu Uche nini, mpaka saa 10 Uche ndo anakuja kutolewa bwana. Mimi nikawa tena sikwenda kule. Wao wamekuja saa 10 tena ile, mimi sijatokea kule na wala sijaonekana.
Mm.
Wakaulizia bwana, ile TYRESE alikuja hapa kuuza uza kazi, bwana leo hajaja. Sasa watu pale wakawa wanaanza kuuliza, mbona yule mzee fulani akijaga hapa anamuuliziaga huyu, anawaulizia wakina TYRESE na yule mwana Uche wana issue gani hawa? Yule shemeji yangu yeye akawa anakufa na tai yake shingoni, hajawaambia watu wote maskani pale kwa kitendo tulichomfanyia kule.
Mm.
Sasa mimi nikawa nina mpango, kazi hii ikiisha salama na nini sasa siku yote twende tukamkanyagie tena yule mtoto, si unajua yule shemeji yangu, ndio nilikuwa nimepanga hivyo.
Mm. Mm.
Basi nilipomshughulikia mwanangu Uche akaja akamwaga, tukarudi zetu pale. Kwa kuja ile asubuhi yake ya pili, siku yake ya pili tu, wazee kwanza siku hiyo hatukuelewana.
Mm.
Kwa bonge la noma mwanangu. Kwanza yani mzee ana kawaida moja, mzee ambaye anayekujua mnayefahamiana, siku ya kuja kukamata aje yeye anampa mchongo rafiki yake. Yani anayekuja kukumaliza wewe ni mtu baki kabisa ambaye wewe humjui wala nini, ndio anayekuja kukumaliza wewe. Basi wale akampa mchongo yule askari wenzie kwamba bwana wafuatilie wale wajue wanapokuwa wanakaa, na sisi tutawafuata, chezesha kichapo, tutawapopotisha ile kazi. Maana naona mali kulipana kuna kwa mashaka mashaka, mara siku watu waambia wamekamatwa, mara siku hii wao wanaona kama sisi tunawaletea letea tolii. Kumbe ndo mazingira halisi yalivyo, ni kwamba sisi sometimes moja tunakamatwa na nini, mazingira ndio iko hivyo.
Mm.
Basi hiyo siku ndo tunafika asubuhi, wakati tambua ile siku ya pili yake nimetoka kumtoa Uche kituoni. Ndo tunatoka tuko zetu pale tunauza mdogo mdogo, akaja askari hawa. Mimi ndo siku ya kwanza kuwaona wale jamaa.
Mm.
Ili Hamadi akanikumbatia mimi, mwingine akamkumbatia Uche. Wewe tio kwenye gofu. Sasa sijajua, mimi nikajua hawa watakuwa askari wengine tu wa kawaida. Kumbe wale wamepewa mchongo na wale sasa. Twendeni mnapokaa. Twendeni mnapokaa wapi? Mimi nikampeleka Gezina. Gezina ndo maskani tunapokaaga, yani wabongo wabongo wanakuja hawana pa kukaa nini, ndo wanapokaa kule Gezina.
Mm.
Nilipompeleka Gezina kule, wewe kipigo kikaendelea. Wewe sio hapa, ukai hapa, tupeleke unapokaa. Tukaanza tena pale kuchezea, si unajua zile. Tukaanza kuchezea na wazee, chezea sana na wazee, mwisho wa siku isiwe tabu. Sasa mimi sinajiamini, kazi nimezipigilia uani, pale ndipo nimepanga pale kwa uani kwa nyuma, yani nyuma ya ile nyumba ile nilichimbia chimbia kwa sehemu kwa nyuma, kwenye kona kule nikapanda panda vimaua, afu kazi nikawa nimechimbia kwa chini, afu juu mabonye mabonye nimeweka vimaua na nini ile, afu nimezungushia hivi. Kwa hiyo ukija pale unaweza kuona kibustani tu kile cha maua na nini, kumbe pale ndo kuna mazingira nimeyapigilia. Basi kuja pale mzee, wazee kuingia ndani, sati sati na wewe bwana, tunataka kazi.
Mm.
Kazi alizokugeni askari fulani na fulani. Ndio pale tena nikaanza kuwaka. Kumbe askari yule ndo kawapa mchongo hawa. Kama mama yangu anataka kazi. Hapa sisi tena tulipanga hii kazi tena. Sasa tukishachukua hapa kule, sisi tukisema tuwakabidhi hawa tutapata chetu, tunamwambia mwanangu Uche. Hao wametumwa na wale pale afande fulani na fulani ndio wamewatuma. Bwana watatuumiza hao bwana. Wapi kama hivi? Hapo sisi tutajua yule mtoto tukaruke naye vipi?
Takula vipi ya?
Wapi wasije wakatuumiza bwana. Maana tena mili yenyewe mpaka sometime moja inakuwa ishachoka sasa. Uche juzi siku ya pili yake katoka kukandwa na wazee. Tena leo tena tumechukuliwa tena na wale wakazi nitaka basi yani alivyowaona vile tu bwana wewe wapi wewe?
Mm. Wape tu. Akifikia kipondo.
Akifikiria kile kipondo siku mbili tatu, bwana wewe wapi, mimi sitaki mahojiano, kawatolee wapi, usizing'ang'anie, wape zote. Nikamwambia basi no sweat, twende nyuma. Kaonyesha nyuma, nikamwambia fukua pale. Wazee wale wakafukua pale, wakafukua pale, wakatoa zile kazi.
Mm.
Toa zile kazi, wakaingia nazo kwenye gari, wakajichenga nazo.
Mm.
Asubuhi yake, hatuna kitu. Nikamwambia mwanangu, sasa unafanyaje? Tuende kwanza maskani. Tumeenda maskani pale, yule mzee mmoja yule akakaja kuunga. Maana wazee wana tabia moja kuja kuunga maskani.
Mm.
Kaja sasa kuunga kwenye maskani za watoto wengine wengine nini, katukuta pale. Wewe vipi? Kazi leo hamna? Akamwambia sisi tunashukuru sana bwana, bora hata hiyo kazi yenyewe tulivyokuwa hatuna zaidi. Najua tumemalizana hii. Tatizo yenyewe sio waaminifu.
Yaani alivyoniambia vile tu nikaamini kabisa kwamba ule ugeni kumbe ni wa kwao na wao ndo walituletea basi. Kwa sababu sio waaminifu ndio maana ukaamua kufanya vile basi.